Hi guys, karibuni tena, ni Dr. Saru. Kumradhi, kuna swali ambalo nimekuwa nikiulizwa muda mrefu sasa ambalo nimejaribu kutafuta neno la Kiswahili ambalo litaambatana nalo, lakini inanishinda kwa sababu siko sure kama Google Translate inanichokoza au ndo ukweli inamaanisha hivyo. Lakini nitaliongelea hivyo kwa sababu nimeliona sana watu wakiniuliza na ni vizuri tu niweze kujumuisha kila mtu, kila mtu aweze kupata ujumbe huu, ndio mtu aweze kujua inamaanisha nini ama haswa hiki ni kitu gani. So nimeona wakisema wanaita sijui msondosondu, sijui vidonda vya sehemu siri, lakini zaidi zaidi leo nilikuwa nataka kuongelea genital warts ambayo zaidi si kwa kila mtu, mwanamume au mwanamke. Nataka kuongelea genital warts zikizidi sana kwa mwanamke. Kwa hivyo hivi warts ni nini kwa mfano na inasababishwa na nini? Hivyo ndio vitu viwili ambavyo ningetaka tuanze navyo. Wanasema warts ni kama uvimbe fulani ambao unameaga kwa ngozi kama picha inavyoonyesha hapo. Uvimbe fulani ambao unamea kwa ngozi, sitaonyesha za sehemu ya siri, lakini unaweza kuimagine sasa kwenye sehemu ya siri. Kwa hivyo viuvimbe fulani ambavyo viko kwenye ngozi ambavyo viko laini, yani soft, smooth, si ati ni kitu ambacho ni kikubwa sana vile. Of course vinaweza kukua vikawa vikubwa, lakini pia ni mara nyingi unapata ni kama chuchuva hivi wataita wanasema, ndogo ndogo zimejaa pale kwenye sehemu ya siri. Mara nyingi huu hazina maumivu, lakini unaweza kupata kwamba saa nyingine unasikia zinawasha. Tujiulize basi zinaweza kuwa zinasababishwa na nini ama zinaletwa na nini? Warts ni ugonjwa ambao ama ni condition ambayo inaletwa na virus. Virus hii ama kirusi hiki ni kipi? Kinaitwa human papilloma virus ambayo haina ule uwezo wa kubadilisha sana. Kwa mfano ukiwa umepata hivyo vichuchuva ama hivyo vichuchu vimefura kwenye sehemu yako ya siri, kuviconvert iwe kwa mfano kama kansa ya kizazi ama ya mlango wa kizazi, cervical cancer, that is what I mean. Lakini pia ni kwenye familia moja. Human papilloma virus bado ndo ile ambayo inasababisha strain zake zingine inasababisha saratani ya nyumba ya uzazi ama mlango wa nyumba ya uzazi, cervical cancer. Sasa tumejua ni nini ambayo inasababisha ama chanzo kikubwa cha hii virus. Ningependa tujiulize basi inaweza kuwaje, I mean, like utajuaje kwamba hii ni genital warts na si kwa mfano pimple au kitu kingine? Kitu cha kwanza nimekuambia ni mfuro ambao uko laini, si mfuro mgumu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni hiyo, uta notice kwamba kuna mfuro kwenye hiyo area yako hapo ya sehemu ya siri. Inaweza kupatikana upande wowote, sehemu ya siri ya upande wa mbele au upande wa nyuma, zote zinajulikana kama genital warts. Tumejua inasababishwa na kirusi ambacho kinaitwa human papilloma virus. Mara nyingi hakinaga uchungu, lakini of course kama ngozi ikitonesheka kunaweza kuwa na uchungu, lakini hakuna uchungu. Kwa hivyo hiyo si dalili ya kujua kwamba hii ni wart ama sio wart. Kitu cha pili ni kwamba unaweza kujisikia kuwashwa ama kuwa na mkuno wa hali fulani pale kwenye sehemu nyeti. Haya basi. Tumesema kujikuna pia inaweza kuwa dalili nyingine ya kuonyesha kwamba umepata warts. Kitu kingine ambacho ningependa kumention pia ni kwa sababu pale mahali kunakuwa mahali sensitive sana, na saa nyingine unaweza kubleed kwa sababu ya kujikuna, umejikuna uchungu, ama pia kwa sababu moja au nyingine ya trauma yote ambayo imefanyika kwenye hiyo sehemu yako ya siri ambayo ingefanya ziweze kutoka damu, kwa sababu huwa ni rahisi sana pia kubleed. Kwenye muosho kuna wale ambao wanasema tu wanasikia kuwashwa kawaida, ila kuna wengine ambao wanasema wanasikia kama burning sensation ama kuchomeka fulani kwenye hiyo area. Utapataje kwa mfano genital warts, ungetaka kujiuliza. Genital warts zimekuwa classified kama sexually transmitted infections ama maradhi ambayo yanasambazwa kwa njia ya kupitia ngono, kwa sababu mara nyingi Hata si mara nyingi, genital warts ziko pale kwenye genitalia. Genitalia ni sehemu zako za siri, na nishakwambia either sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma. Kwa hivyo katika sexual contact yoyote ambayo inahusika inaweza kusababisha ukapata genital warts. Skin to skin contact, kuna uwezekano ya kwamba hamkufanya tendo la ngono ama hamkufanya tendo la ndoa, lakini kulikuwa na skin to skin contact na mtu ambaye ameathirika na hali hii, basi pia unaweza kufanya nini? Unaweza kupata maradhi yale. Ukija kwetu sisi tunafanya nini sasa? Kwa mfano, kwanza kuna examination, na nimewambia hii kitu iko very highly contagious, kumaanisha hata mtu mwingine akija akishika sehemu yako bila kuwa amevaa mavazi ya kujikinga vyema, kuna uwezekano wa kwamba anaweza kupata. Kitu kingine ambacho unaweza kujiuliza, je, nikitumia kinga kwa mfano kondomu inaweza kusaidia katika kukosa kupata hizi genital warts? Aha, hapana. Kwa sababu hizi genital warts zinapatikana pia pale kwenye scrotum ama pale kwenye mbegu za mwanamume ambazo ule mfuko wa mbegu ambao uko pale, kumaanisha kwamba hata kama ule mwanamume uume wake ameufunika na kondomu kwa kweli, lakini ule mfuko wa mbegu uko wazi basi, na pia labda kuna pale ako na HPV, akikudara mahali kwako kukiwa na contact yoyote, basi huwezi kuepuka kupata genital warts kama ule mtu mwingine ako naye. Na si kila mtu ambaye kwa mfano atashiriki tendo la ndoa na mtu mwingine ambaye ako na hizo genital warts, hata kama ziko highly contagious atapata. Kumbuka hili ni gonjwa la virusi ama kirusi, kwa hivyo inakuwaga very self-limiting. Kama immune yako iko vizuri, kuna wale ambao huwa hata hawatokezei hizi bumps na wala hawaonyeshi dalili yoyote, na pia hawatapata labda saratani ya nyumba ya ama ya mlango wa kizazi kwa wanawake, kwa sababu hako genetically predisposed, kitu cha kwanza, na kitu cha pili pia mwili wake umeweza ku fight off hiyo infection. Kwa hivyo ndio maana ni vizuri saa nyingine tuweze kuwa tunakinga afya yetu, tunakinga kinga ya mwili wetu, ndio mwili wetu uweze wenyewe kutusaidia wakati wa kupigana na maradhi kama haya. Huu ugonjwa kwa kumradhi ni kitu ambacho nimewambia ni kirusi, kwa hivyo huwa hakuna dawa ya kutibu kumaliza virusi ama namba ya virusi ambayo iko ndani ya mwili wako tayari wakati ishaingia ndani ya mwili. Lakini kwa mfano, kwa sababu ya muonekano na unachukia vile zinakaa, unaona zinavyokaa, kwa hivyo inaweza kuwa inakupunguzia watu wako wapenzi ambao unaweza kuja in contact nao. Pia ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukajihisi vibaya we mwenyewe, na kama labda zimekuwa nyingi unajipata unatoka damu mara kwa mara, labda ukijipangusa, kwa sababu ziko pia zinatonesheka haraka. Kwa hivyo kuna dawa ambayo tunaweza kupatia ya kupaka ili kutoa zile warts, lakini haimaanishi umeponywa kutokana na kile kirusi cha HPV. Sijui kama mmenielewa. Pia kama ni nyingi sana ama ni kubwa sana, upasuaji unaweza kufanyika ili uweze kutoa hizo warts, ili uweze kuhakikisha kwamba umerudi katika hali yako ya sawa. Kwa wale kwa sababu maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa ni wanawake ambao wako na mimba ama wanafikiria kuzaa ama wako karibu kuzaa ama waliambiwa ya kwamba hutaweza kujifungua kawaida kwa sababu uko na warts. Ni ukweli ya kwamba ukiwa uko na any form of ama sign ya kwamba uko na genital warts, hauwezi kuruhusiwa kujifungua na njia ya kawaida, kwa sababu basi inamaanisha yule mtoto mara moja hata yeye anaweza kupata infection ile na itamuaffect njia yake ya kupumua na njia yake ya kumeza, na hapo ndo huwa tunakataza. Kwa hivyo mtu yote ama wewe ukijijua uko na genital warts, dadangu, usiogope ukiambiwa na daktari wako kwa mfano ni lazima ujifungue na njia ya upasuaji, ama usinyamaze, ungojee mpaka leba ingie, ufike pale kwenye labor room tena ndo uambiwe kwamba kabla huyu mtoto atoke, wacha tukimbize theater. Umeona? Ukinotice kuna chochote kama hiki inaendelea kwako, ama kwa mfano mpenzi wako umemwona ako na jambo hili, ni vizuri aanze matibabu. Na wewe ukishika mimba ni vizuri umweleze daktari wako kwamba umewahi fanyikiwa na jambo hili, Ama unajamiana na mtu ambaye amejulikana kuwa na genital warts, ndio muweze kuwa na mpango maalum katika hali yako ya kujifungua na uweze kujifungua mtoto ambaye ako na afya na pia ni mzima wa kiafya of course. Nafikiri nimeweza kuongelea mambo mengi kuhusu hiyo genital warts, lakini najua maswali yatakuwa mengi mengi kwa sababu ni kitu ambacho watu wamekuwa wakitarajia nikifanya muda mrefu, nimekuwa tuna postpone. Kwa hivyo kama una swali lolote kuhusu genital warts, usikose kucomment hapo down below, na wapenzi, subscribe, like, follow, share, tuweze kuwa jamii ya watu wengi ambao tunajaribu kujali watoto wetu na wakina mama zetu na dada zetu, ili sote tuwe na afya inaimarika. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.